Kwenye haya maisha ya duniani, epuka sana kukata tamaa. Kama kuna adui yako mkubwa maishani, ukiniuliza, sichukui hata sekunde, nitakwambia kujikatia tamaa. Boniface Andrea anaungana na mimi kwenye hili. Kijana huyu ni mzaliwa wa Kigoma. Ugumu wa maisha wa kupindukia ulimshawishi kuondoka Kigoma na kwenda Dodoma kutafuta maisha.
Kwa mazingira ambayo nimeishi Kigoma, ilikuwa ni mazingira ambayo sio mazuri, sio rafiki. Ukizingatia sisi tumetokea familia maskini, familia duni. Na nakumbuka kuna kipindi kimoja 2018 kuna brother mmoja hivi alikuwa akiishi town, ukiangalia sisi tumetokea vijijini huko, si ndio eh? Akawa amenipigia simu akaniambia, mdogo, kuna fursa huko, unaweza ukaja mjini ukafanya 1 2 3. Ni kitu ambacho kilinichukua wakati mgumu, nikiangalia mjini penyewe, harakati za mjini, hasa za mjini, sijawahi kuishi mjini nini.
Kijana huyu ameeleza siri mojawapo ya mafanikio yake mpaka alipofikia hivi sasa. Ameepuka vishawishi kadhaa vilivyomsaidia kumiliki ofisi yake ya nguo na kuajiri vijana wenzake zaidi ya watatu.
Wewe unatumia kilevi chochote?
Hapana. Hapana.
Yaani hakuna kilevi chochote ambacho unatumia?
Hapana.
Kwa nini?
Sisi tumekulia kwenye madini, kwenye maadili ya kidini. Kwenye maadili ya dini ndo tumekulia.
Wanasema unapoona mtu anafanikiwa maanake nyuma kuna mwanamke imara. Wewe naomba kujua relationship status yako.
Cha kwamba
Una mwenza ambaye anakusaidia wewe kukupa mawazo ya hicho ambacho umekifanya?
Hapana,
Hauna mtu?
bado sina mtu.
Unaweza vipi wewe kuepuka wanawake?
Hivyo tu ni kujiwekea msimamo wewe mwenyewe binafsi basi.
Kufanya kazi chini ya mtu ni mojawapo ya kikwazo kikubwa kilichompa nguvu Boniface ya kuamua kutoka na kwenda kujitegemea.
Ehe, nataka uniambie changamoto ambazo wewe ulikuwa unapitia kipindi hicho ukiwa unafanya kazi chini ya mtu.
Changamoto bana, changamoto waga zipo kibao. Kuna changamoto zile, maana si unajua ofisi kuna muda kazi zinapungua, kuna muda zinaongezeka, si ndio? Kwa hiyo kuna muda kazi zikikata watu tunapitia wakati mgumu, afu ukiangalia hapo mfukoni huna hela, ukimwambia bosi mwenyewe anasema huna hela. Kwa hiyo changamoto kiufupi zipo nyingi sana.
Ulikuwa unalipwa shilingi ngapi kwenye kazi yako?
Pale nilikuwa nalipa kulingana na kazi niliyoifanya.
Yapo mengi sana ya kujifunza kwa kijana huyu. Karibu kufuatilia safari ya maisha ya kijana Boniface Andrea ambayo na imani itakupa mwanga na kukufundisha baadhi ya vitu maishani. Hii ni sauti ya Rami Ramsey.
Maneno mimi nikaamua kwa left. Namba zao nikablock, washikaji nikawa nimeucancel mpaka sasa hivi.
Sawa. Tutafika kwenye ofisi. Ehe. Wewe unatumia kilevi chochote?
Hapana. Hapana.
Yaani hakuna kilevi chochote ambacho unatumia?
Hapana.
Kwa nini?
Sisi tumekulia kwenye madini, kwenye maadili ya kidini. Kwenye maadili ya dini ndo tumekulia.
Wanasema unapoona mtu anafanikiwa maanake nyuma kuna mwanamke imara. Wewe naomba kujua relationship status yako.
Yaani
Wewe unaweza vipi?
sijakuelewa, yaani unamaanisha kwamba
Yaani wewe una mwenza ambaye anakusaidia wewe kukupa mawazo ya hicho ambacho umekifanya?
Hapana, bado sina mtu.
Hauna mtu? Kwa hiyo tokea ufike Dodoma hujawahi kuwa na mtu kabisa?
Yaani mtu aina gani yani?
Yaani kuwa na mtu kwenye mahusiano.
Mahusiano waga yanakuwepogo.
Okay. Hajawahi mahusiano hajawahi kukuingilia kwenye kazi zako pengine?
Hapana, ni kitu ambacho waga sikiruhusu.
Unaweza vipi wewe kuepuka wanawake?
Hivyo tu ni kujiwekea msimamo wewe mwenyewe binafsi basi.
Sawa. Kwa hiyo hutumii vilevi vyovyote, una wanawake kabisa, wewe ni kupambana na maisha tu.
Najaribu kuhaso kwanza, wanawake wapo, naamini wapo, tutawakuta.
Wewe una ushauri gani kwa vijana ambao wanachanganya mapenzi na kazi?
Hiyo nayo tena ya naweza nikasema ni inategemea na mtu mwenyewe tu, kama ndo huruka yake, kama ndo yani ndo kilevi chako tuseme, inategemeana.